Zebra watu walikuwa huko hawawezi kuzitumia, lakini saizi hata mtoto mdogo utaona anasimama zebra, gari inasimama, mtoto anapita. Nasema elimu tu bado waendelee kuitoa zaidi kwa maeneo yetu hapa mjini. Lakini vile vile kama alivyozungumza swala la daladala haina vituo maalum. Daladala ikiwa na kituo maalum inachepuka, inaacha barabara, watu wengine wanapita, inakuwa mzuri zaidi. Na changamoto nyingine kuhusu ajali, ajali nyingi takwimu hizo sina wasiwasi nazo. Ila wasiwasi wangu mimi hapo, ajali zingine nyingi zinatokea gari si za kwetu hapa. Mkoa sasa umekuwa makaa mawe, vitu vingi, watu wageni wanakuja wanarudi, njia hizi hawazielewi. Kama ulivyosema, kona nyingi, miteremko. Kwa hiyo wakija wao wanatuongezea sisi idadi ya ajali. Yaani sisi tunakaa tuna ajali nyingi, lakini kumbe ajali zingine wanatuletea watu kutoka nje ambao wageni hawajui mazingira ya barabara zetu. Hii barabara inateleza. Lami yake hii mwanzo ilikuwa iteleze, lakini sasa hizi imetumika mpaka kiasi kwamba sasa hizi baadhi ya kona gari inateleza. Yaani unyevu tu ule tu wa alfajiri. Na ushahidi mwingine, sehemu zingine utakuta gari kama lori haziwezi kupita. Yaani zinasimama kwanza. Wanalala, asubuhi jua likishawaka kidogo ndo gari zinafanya nini? Zinapita. Lami hiyo gari lori ina slip kwenye lami inakwenda. Kwa hiyo na yenyewe changamoto kubwa sana kuhusu hii barabara yetu hapa. Lakini vile vile changamoto nyingine wanasema kuwa mabasi yakitoka Njombe kuja huku yanakimbia sana. Kwa kweli kwa hali ya barabara yetu tukitembea spidi ya 50 tunaonekana unakimbia. Kwa sababu hujamaliza kona, kona nyingine hii. Sasa kwa mtu ambaye amekaa tu mle ndani, kona imekatwa hivi hajakaa sawa, anarudishwa huku, spidi ya 50 hiyo hiyo. Mnasema kweli hii gari bwana kutoka Njombe kuja huku inakimbia sana. Lakini vile vile swala la usalama wa watu wa usalama barabarani bado watusaidie tena. Je, hizo ajali ambazo tunazozungumzia saa hizi wapi zipo nyingi zaidi, eneo gani na kampuni gani hapo kwetu Songea ambayo inaongoza kwa ajali hiyo, ili wakae na hiyo kampuni na madereva na uongozi wa kampuni hiyo inayosababisha sana ajali hapa mkoani, wapewe elimu na waweke mikakati.
Wewe TANROADS, pita katika barabara zako za manispaa, angalia zinazotoka nje ya wilaya ama ndani ya mkoa, angalia barabara yangu wapi mbovu, tengeneza. Wewe wa SUMATRA, kabla ya kutoa kibali cha TRA, nenda kwanza angalia kwanza ule usalama wa chombo. Chombo cha wewe unampa kibali aende sehemu fulani kizima. Wewe polisi, usiruhusu gari kutoka stendi bila kuangalia usalama wa iko chombo. Tukishakamilisha haya, kila mmoja akiwa katika sekta yake imara, akisimama vizuri, ukiangalia chombo fulani kimetoka kimetimia vigezo vyote vya usafirishaji, nadhani hakuna ajali itakayotokea. Itatokea ajali kwa sababu ipi? Barabara nzuri, dereva kasoma, kapata mafunzo yake ya PSV, wewe bosi unamlipa mshahara wako mzuri, barabara nzuri. Sidhani kama kuna ajali itakayotokea kama tu kila mmoja akisimama katika idara yake.